Alhamdulillah, mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake na utukufu wake. Kwa kiasi ambacho nilichomfahamu Dida, nimemfahamu kama ni mtu ambaye aliyeshiriki katika mambo ya kijamii, na hususan Mwenyezi Mungu mimi alinibarikia nikawa naweza kufanya naye vipindi vya dini, na hata kwenye Ramadhani mwaka jana nilikuwa naye kadhalika pia katika kipindi kile cha Mashamsham, niliweza kuhudhuria katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tukawa wanauliza maswali mbalimbali kuhusiana na kuwaelimisha watu. Basi niliweza kuwaelekeza kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alinibarikia. Na alhamdulillah Dida pia alikuwa akishiriki katika mambo ya kheri. Nimeshuhudia mimi moja ya jambo, siku moja nilikuwa nipo pale pale Wasafi ofisini, nikawa nasikia kuna mtu alikuja, alikuwa mwanaye ana tatizo kidogo la, nakumbuka ni moyo. Dida akapambana kwa kiasi kikubwa sana na yule mtoto aliweza kupata matibabu kupitia sauti yake. Hili ni jambo la kheri ambalo amelifanya na thawabu zake ataziona huko alipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Kwa kuwa ulikuwa ukishiriki kwenye kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani na umefanya naye kazi kwa ukaribu, je, alikuwa akionekanaje ikiwa mkiwa mnafanya kazi?
Alhamdulillah, wakati tunafanya kazi alikuwa ni kwanza mwezi wa Ramadhani alikuwa ni mwenye kujihifadhi, mwenye kujistiri, lakini pia alikuwa akifunga, akithamini kuhusiana na ule Uislamu wake, akiuthamini na kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ndio maana hata ilifikia wakati maswali alikuwa akiuliza, alikuwa akiwaulizia watu, bwana Sheikh Ndauma, kuna swali hapa nimeulizwa na msikilizaji, basi moja kwa moja analiuliza. Basi hivyo ni katika kufanya yale ambayo yalikuwa ya kheri.
Kila nafsi itaonja mauti.
Ndio.
Wenzetu wametangulia mbele ya haki na sisi tutafuata.
Ndio.
Unadhani kwa kifo hiki sisi kama wewe shehe, unadhani tufanye kitu gani cha kumpendeza Mwenyezi Mungu?
Hakuna cha kufanya isipokuwa kila mmoja katika nafsi yake na kila mmoja katika akili yake anatakiwa yeye mwenyewe aangalie na ajitathmini. Yani anapokufa mwenzio inatakiwa ujitathmini kwamba je, leo ameondoka huyu, inawezekana kesho nikaje nikaondoka mimi, na kitu gani nilichojiandalia kwa ajili ya maisha yangu ya kesho? Tazameni na tambueni ndugu zanguni, leo hii ikiwa kama mlikuwa mnatambua Dida ni superstar, superstar huyo leo amelala katika ardhi, amelala katika udongo, na alichoveshwa ameveshwa sanda. Yani sanda maana yake ameveshwa nguo nyeupe, na kila mimi na wewe tutaveshwa nguo, lakini pia amelazwa katika chini ya turab, chini ya mchanga, maana yake ndo malazi yake. Kama alikuwa analala katika kitanda kizuri, leo amelala katika ardhi. Na huu ni usiku wake wa pili ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza kuhusiana na usiku wa kaburini. Usiku wa kaburini, ndugu yangu, usikie hivyo hivyo, kwa sababu unakuwa uko peke yako na malaika wanakuja kukuuliza maswali. Ijapokuwa na jambo nimestaajabu, na hili jambo nitalisemea kwa jamii ili tuweze kupata faida. Hakuna jambo limetia dosari na limetoa dhiki kubwa sana katika maisha ambayo tunaendelea haya hivi sasa. Wakina mama kwenye msiba wa Dida wamekuja mpaka mazikoni, yani mpaka tunakwenda makaburini, tunakwenda na mwili, wakina mama nao pia wanakimbiza. Yani ina maana kana kwamba hawaamini kuhusiana na lile tukio la kufa. Mimi hapa nataka niweke jambo gumu katika mambo magumu sana. Tupende tutakavyopenda, lakini tutambue ya kuwa ndugu zanguni, Uislamu umeweka utaratibu, Uislamu umeweka mfumo. Ndugu yetu alipoondoka, maana yake wenye haki ya kumsindikiza na kwenda kumweka huzuni ni wanaume. Inakuwaje leo hii wakina mama nao pia mnapita, kwa maana ndio mmefiliwa sana kwa kiasi gani? Hapana, Uislamu unatuelekeza namna gani tunatakiwa tuishi vizuri kule ambapo tunatakiwa tuishi, ndivyo tunatakiwa tuendelee. Lakini pia ajabu iliyoje sasa hivi, baada ya sisi wanaume kuzika, tumefikia kila kitu na dua zimemalizika, wakina mama pia walikuwa hapo getini wanasubiria makaburini, pia wakalazimisha na wakaingia tena. Yani kana kwamba tunafanya vitu ambavyo havipo katika Uislamu. Yani tunafanya vitu ambavyo vinatia dosari kwa kiasi kikubwa sana. Hebu nikwambie ndugu yangu mfano uliokuwa hai. Leo hata kama utaenda kuliangalia kaburi lake, hivi kama ndio uamini kama amekufa, yani maana yake hebu tazama tu ule mchanga ambao aliwekewa. Yani je, utamfufua tena arudi kuwa hai? Yani unaweza kumfufua Dida tena arudi kuwa hai? Hilo ni jambo ambalo haliwezekani, na ndiyo maana Uislamu kupitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mola anamwambia innaka mayitu wa innahum mayitun, hakika yako wewe Muhammad ni mfu na wote waliokuwa wanakufuata nao pia watakufa. Yani Dida maana yake amekufa, lakini pia hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikufa. Wewe ni nani ndugu yangu? Unachotakiwa ni kumuombea dua ndugu yako anapokuwa ameondoka. Hutakiwi kufanya masala mengine, kwa sababu kaburi, ndugu zangu, tunaambiwa imma kaburi ni raudha min riyadhil janna, Kaburi linaweza ikawa ni bustani katika mabustani ya peponi, lakini pia kaburi linaweza kuwa ni shimo katika mashimo ya motoni. Nani wanaweza kutengeneza kuwa kaburi kuwa ni bustani? Ni mimi na wewe katika kutenda yale ambayo yalikuwa mazuri. Lakini pia inawezekana sisi ikawa ndio jambo la kumtengenezea ndugu yetu jambo gumu katika mambo magumu sana, kwa sababu Mtume anatuambia udhkuru mahasina mautakum wa kufu amma sawihim, tutaje mazuri ya ndugu yetu yoyote ambaye aliyekufa, lakini tunyamazie yale yote ambayo aliyofanya katika mabaya. Kufanya haya matukio maana yake inapelekea sisi kuto kujua utaratibu wa dini yetu ya Kiislamu. Ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni msiba mkubwa sana. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na Mwenyezi Mungu atuzindue katika kuijua haki na Mwenyezi Mungu atuondoshe katika batil.
Sheikh Kandauma, labda kwa wale ambao wanakutazama sasa hivi kwenye vyombo vya habari, unatamani kusema kitu gani?
Naam. Naam.
Tumeona kwenye mitandao ya kijamii Dida akiwa amepostiwa zaidi mara nyingi, ukipita kwenye peji hii unakuta akapostiwa yeye. Labda tafsiri yako kama shehe ni ipi?
Tafsiri yake ndogo, kwa maana aliweza kuishi na watu vizuri. Ukiweza kuishi na watu vizuri, ndugu yangu, itakuwa hadithi nzuri baada ya kufa kwako. Na ndiyo maneno ambayo amesema mshairi katika maneno yake, wewe unatakiwa uishi katika dunia, kuishi katika vizuri, ili baadaye watu wakuhadithie katika yale yaliyokuwa mazuri. Usije ukakubali unaondoka katika ardhi watu wakakusema vibaya. Kuna malaika wanaandika. Hili ni funzo kwetu sisi, lakini kubwa zaidi, hata wakuposti watu mara elfu mara elfu, lakini kubwa katika kuposti wakuombee dua, wasije wakakuangamiza. Kule kumposti maana yake tunatakiwa tumuombee dua mwenzetu ili Mwenyezi Mungu amsaidie katika safari yake.
Kuhitimisha habari yako Juma, pole kwa msiba. Pole sana ndugu yangu.
Acheni naumwa, najisikia vibaya.
Juma hajisikii vizuri kwa kweli, ana ile shock kwa sababu ni mtu ambaye amefanya naye kazi kwa muda mrefu kama unavyofahamu, na ni mtu ambaye yupo kwenye kipindi muda mrefu, kwa maana unaweza kumwambia, ndio maana hawezi hata kuongea, lakini ukimwangalia tu kwa sura utafahamu kwamba anaumizwa kiasi gani. Mtazamaji, endelea kutazama kila kitu ambacho kinatokea hapa live kutoka kwenye hitima ya aliyekuwa mtangazaji wa kipindi cha Mashamshamu ya Wasafi FM ambayo ilikuwa ikiruka kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa. Bado tuko na watu mbalimbali hapa, tuzungumze nao na tusikie jinsi ambavyo wanasema. Kakaangu, habari yako?
Salama salama, kwema kaka.
Wema kabisa na pole kwa msiba.
Nashukuru nawe pia.
Ningetamani kwanza kufahamu jina lako na jinsi ambavyo ulikuwa ukimfahamu Dida. Ulikuwa ukimfahamu kivipi?
Mimi naitwa Mr. Othman Kauzeni. Dida ni kama shemeji yangu kwa mstahiki meya wa jiji.
Ndio, kwa kuwa ni mtu wako, alikuwa ni mtu wa karibu, mtu ni shemeji yako wa karibu, vile ambavyo enzi za uhai wako akiwa kwenye ndoa yake alikuwa ni mwanamke wa namna gani, kwa jinsi ambavyo ulikuwa ukimuona kama shemeji?
Alikuwa mwenye huruma sana sana sana. Usimwone labda vile kwenye redio ipo hivi kaona kama mkali nini, lakini kwenye jambo la huruma yeye kwa mtu wa kwanza sana. Kwa hiyo bwana, tumepoteza mtu ambaye kwa kweli yani umdhanii kama huyu bwana huyu ameondoka ghafla kama hivi.
Wewe binafsi yako inapokupitia picha kwamba ametangulia mbele ya haki na tunajua sisi wote tutatangulia, kikubwa zaidi unachokikumbuka kwake kinakuwa kama ni kitu ambacho hautakisahau, ni kipi ambacho unaweza kutuambia na sisi pia?
Mimi nakumbuka alikujaga kule Vingunguti.
Ndio,
Katika kuja kule alikuwa na tamasha lake. Baada ya hapo alishuka akatuambia, shemeji zangu mnasemaje? Tukamwambia hali halisi ya kuhusu ya Vingunguti.
ndio.
Ilimuumiza roho sana, akatoa msaada, basi hichi wasaidieni watu ambao wasiojiweza weza hivi katika mitaani mitaani. Mimi nilipo nacho ndio hicho nimejitolea. Kule najua Vingunguti kidogo ina watu ambao kidogo hali ya chini. Hicho ndio sitosahau.
Leo ni hitma yake, labda dua yako kwake ni hipi? Labda.
Dua sio leo tu. Kila unapokaa unapata nafasi unamrehemu. Manake yeye kule chakula chake ni kumrehemu. Tunarehemu leo, kesho Wasafi na Mungu akipenda siku nyingine anarehemu. Kila unapokaa msikitini kurehemu hata mara 100. Hicho ndio chakula chake ambaye alipo kaburini.
Asante sana na pole kwa msiba.
Asante sana.
Waombolezaji bado ni wengi, lakini tutachagua mmoja mmoja tupate nafasi kuweza kuzungumza. Kakangu, habari yako? Na pole sana kwa msiba.
Salama ndugu yangu. Aisha, poa sana.
Labda marehemu ulikuwa ukimfahamu kwa namna gani?
Okay, kwa jina naitwa Adam Kimweko almaarufu Cheyo, natokea Vingunguti. Marehemu mimi kiukweli nimemfahamu muda mrefu sana tangu wakati uko Times, lakini tumepoteza mtu muhimu sana kwa wanadada wa kisasa. Yule dada alikuwa mtu pekee, kwa sababu kwanza alikuwa ni mtu wa kujitolea, ni mtu wa kuwasaidia watu.
Nyinyi wenyewe waandishi wa habari mlikuwa mnafahamu kwamba Dida akilishika jambo lolote lile, mchango wowote ule, akimkamata mtu basi yule mtu lazima afanikiwe. Mimi nimeona, nimeshuhudia baadhi ya majirani zangu walienda kwake kuomba, bwana tuna msaada hivi, vijana wetu wanasumbuliwa matatizo ya hospitali, lakini kwa yeye Dida alifanikiwa kupata.